Tiketi zimeuzwa makusudi, na hii Simba sio mara ya kwanza, hii mara ya pili. Simba anacheza robo finali na Al Masry, Simba amefungiwa. Sawa? Simba hajauza tiketi hapa, watu walikata tiketi mpaka watu wamerudishiwa tiketi zao. Huu ni mchezo wa viongozi wa Simba wamezoea. Wanaenda kumwomba nani, wanaenda kumfanyia hamasa nani, na wakati wao walishawakataa Zanzibar. Nitawashangaa Zanzibar kuwaunga mkono Simba. Yaani Zanzibar inabidi waunge mkono Berkane na Kafu, kwa sababu ndio wanaotaka mechi iende kuchezwa kule. Wazuie Berkane asipate goli na wao wakapate goli. Na iona Simba haiwezi kwenda kumzuia Berkane ndani ya dakika 90 asipate goli. Kwa Berkane unavyoona wanavyocheza. Sasa wao waache walopoke tu. Wawachukulie watu wanawaweza. Tutaonana Unguja. Kwa hiyo usishangae na mchezaji anayojua professional hawezi kwenda kukuambia sisi tunaenda kubeba. Mchezaji professional dada yangu hawezi kukuambia sisi tunaenda kubeba. Mchezaji professional atakwambia ndani ya dakika 90 zitaongea. Ukimwona mchezaji anakuambia sisi tunaenda kubeba, basi ujue huyo kashakuwa msemaji, sio mchezaji.
Yes, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanashalukali Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo kwa hivi sasa ambayo anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni fainali ya mnyama ambaye anaenda kucheza tarehe 25. Mbele yangu hapa nipo Nasoro na Nasoro Yanga, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Young Africans. Ilipo Yanga basi unakutana na Nasoro, lakini kaona sio mbaya kuelekea katika fainali hii niende nikazungumza na Nasoro, anaenda kuonaje mchezo wa mtani wake dhidi ya Mwarabu. Nasoro, habari yako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo. Kweli fainali sisi watu wa Yanga tumesikia inaenda kuchezwa Zanzibar, angalau tiketi zetu tumezulumiwa.
Nasoro.
Tiketi tumezulumiwa.
Jana si yametoka maelekezo ama taarifa rasmi kwamba wale wote ambao wamekata tiketi basi zitatumika katika Simba Day.
Labda nikwambie kitu kimoja. Watu wamekata tiketi sio kuangalia Simba Day. Watu wamekata tiketi kuangalia fainali. Na pili, waliokata tiketi wote si wapenzi wa Simba. Wamekata tiketi watu wa mpira, wamekata tiketi watu wa timu zingine na mashabiki wa Simba. Sasa wewe ukizungumza watu wote tiketi wakaangalia Simba Day, wote watu wako. Kuna mashabiki wa Berkane wamekata tiketi wakaangalia Simba Day, muda gani wataondoka kwao Morocco? Alafu pili, unakuja kusema watu tiketi zao waje kuangalia Simba Day, wewe umeagana na Mwenyezi Mungu kwa watu mpaka Simba Day watakopo hai?
Kwa umeona namna hiyo sio namna sahihi.
Haipo sahihi. Kwani Benjamin William Mkapa na New Amani nchi gani?
Nchi moja Tanzania.
Nchi moja. Kwani ukipanda meli kwenda Zanzibar tiketi zitakufa ndani ya meli?
Haziwezi kufa.
Kwa hiyo zile tiketi kwa unataka kuchanja ni Zanzibar nani hapa? Benjamin William Mkapa. Ukienda kuchanja uwanja wa Amani zitakataa?
Haziwezi kukata.
Haziwezi kukataa. Kwa hiyo hapa ni makusudi watu wameenda kudhulumiwa. Hapa ni makusudi kwa sababu nchi moja tiketi haiwezi kufa na tarehe ya mchezo ni moja. Kwa sababu mechi imeenda ni Amani, haijabadilishwa tarehe ya mchezo. Tarehe ya mchezo ipo ile vile. Maana tiketi itatumika siku ile ile. Unatuambiaje leo tukakate tena tiketi ni Amani? Na wakati huko watu wana tiketi. Wamezidi kuongezea watu gharama za usafiri. Kwa sababu mimi nimekata tiketi 30,000.
Lakini hilo silimetokea nje ya uwezo wa viongozi wa Simba.
Sio nje ya uwezo, ni makusudi. Tiketi zimekatwa makusudi. Wewe ukiniambia Simba alikuwa hawajui, si kweli. Nusu finali Simba walicheza wapi?
Visiwani Zanzibar.
Si wacheza Amani, ni Amani. Baada ya nusu finali Simba aliandika barua CAF anahamisha uwanja. Maana yake hawajaandika, si ndio? Maana kama hujaandika maana yake si unacheza pale pale. Kwa hiyo wanachofanya wao hawajui kitu gani? Kwa hiyo tuseme uongozi uliokaa ndani ya Simba hawajui kanuni za CAF nini? Hii haitakiwi, hii sio fair mpira. Na hakuna hata kiongozi mmoja aliyotoka tu aende aseme anaomba samahani kwa mashabiki. Kwa hiyo maana viongozi wa Simba hawana samani hata na mashabiki wao. Nitapata ajabu sana na nitawashangaa sana Wazanzibari kama watawasupport Simba.
Nasoro.
Sahihi?
Kwa namna gani?
Hakuna kiongozi wa Simba hata mmoja alikuwa anataka mechi iende kuchezwa Zanzibar. Hakuna kiongozi wa Simba hata mmoja alikuwa anataka mechi ichezwe Zanzibar. Mechi ya Zanzibar, CAF ndio wametaka Wazanzibari waangalie fainali, sio Simba. Leo Simba wameona wameondoka saa hizi, wanaenda kuleta shobo. Na ndio maana wameona wameondoka mapema, wanaenda kuleta shobo kwa sababu walijua tayari washakosea watu wa Unguja. Kwa sababu mpaka juzi Ahmed Ally alikuwa anawaambia watu wakate tiketi za Benjamin William Mkapa Zanzibar, Simba haiwezi kwenda kucheza. Leo wanaenda wapi?
Wameenda Zanzibar.
Wanaenda kumwomba nani? Wanaenda kumfanyia hamasa nani na wakati wao walishawakataa Wazanzibari? Nitawashangaa Zanzibari kuwaunga mkono Simba. Yaani Wazanzibari inabidi waunge mkono Berkane na CAF, kwa sababu ndio wanaotaka mechi iende kuchezwa kule.
Nasoro, turejee sasa katika mchezo. Nafasi ya Simba kuchukua ubingwa unaiona?
Nafasi ya Simba kuchukua ubingwa mimi siioni. Kwa sababu Simba ana kazi mbili ngumu, kazi mbili. Kwanza ya kwanza azuie Berkane asipate goli. La pili yeye aende kutafuta goli. Je, wachezaji hawa nao?
Huoni ndani ya Simba wachezaji ambao
Sioni. Yaani wazuie Berkane asipate goli na wao wakapate goli. Naiona Simba haiwezi kwenda kumzuia Berkane ndani ya dakika 90 asipate goli. Kwa Berkane unavyoona wanavyocheza. Berkane kuna wengine wamemfuatilia Berkane anavyocheza na Simba. Kuna wengine watu wamewafuatilia Berkane tokea wanavyocheza. Ile mechi ya Morocco kuna watu watatu hawajacheza. Watu wanamsifia Kamara. Kuna mwamba mmoja anaitwa Yusufu. Yule Kamara anasubiri. Kule hajacheza, alikuwa na kadi hizi mbili za njano. Kuna fuadi wao tegemeo hajacheza. Sasa wao waache walopoke tu. Wawachukulie watu wanawaweza. Tutaonana Unguja.
Humuoni mnyama akitamba nyumbani?
Sioni. Kama timu za Fulani. Timu za Fulani ulikutana nayo ni amani umemfunga goli moja. Timu za Fulani kutoka South Africa utaenda kumfunga Berkane?
Lakini Ahmed Ally anakuambia wataenda kuzitapika zile bao mbili.
Maneno haya si tushazoea. Haya maneno na kwenye pichi vitu viwili tofauti. Kwani Simba kila siku wanaongea wataifunga Yanga, wanaifunga? Si maneno hayo? Maneno sasa hivi yametoka midomoni, yamepaa mpaka kwenye mafana. Kwa hiyo usishangae maneno yanaongea. Yeye ataongea, atakajwa jukwaa, chini kwa ataacha wanaume wanafanya shughuli yao. Kwa hiyo maneno yake usishangae. Haya hata hayo maneno kuwadanganya tukasema hata ya maneno yake tunasema mechi inachezwa Benjamin William Mkapa. Mechi inachezwa. Sasa haichezwi. Kwa hiyo utashangaa maneno ya Ahmed Ally. Maneno ya Ahmed Ally mimi nimezoea kama mwimba taarabu tu.
Haya kupagawisha.
Haya ni sutu, haya ni studio, hata ni shangazi.
Namna ambavyo wanavyowatazama wachezaji wa Simba wana matumaini makubwa, na tuliweza kumsikia Fabrice Ngoma akisema safari hii wanaenda kulibakisha kombe nyumbani. Ngoma ni mchezaji ambaye ana experience na
Ana experience kipindi watu wanachukua ndoo, yeye alikaa benchi, alishangilia, alikuwa medani, yeye yupo mbao. Hajawahi kucheza fainali, watu wanachukua ndoo, yeye anacheza huyo Ngoma. Yupo Wydad anachukua ndoo, yeye kakaa benchi, wanaume wanafanya shughuli yao. Kwa hiyo usishangae na mchezaji anayojua professional hawezi kwenda kukuambia sisi tunaenda kubeba. Mchezaji professional dada yangu hawezi kukuambia sisi tunaenda kubeba. Mchezaji professional atakwambia ndani ya dakika 90 zitaongea. Ukimwona mchezaji anakuambia sisi tunaenda kubeba, basi ujue huyo kashakuwa msemaji, sio mchezaji. Hakuna mchezaji duniani ataenda kukuambia hii mechi tunaenda kushinda, hata kama anaenda kucheza na timu yani imetoka mchangani, hawezi kukuambia mchezaji. Hizo ndio falsafa za mchezaji. Mchezaji hawezi kukuambia hii mechi sisi tunaenda kumfunga huyu. Ukimwona hivyo huyo kashakuwa msemaji au mwimba taarabu.
Fadlu Davids unamzungumziaje?
Mimi kocha wa Simba simshangaa maneno kazoea. Kwa sababu wanaenda kucheza Morocco, kuna maneno aliongea. Baada ya mechi akashindwa kutugia majibu. Alituambia yeye anawajua Berkane vizuri mno. Kwa hiyo ile mechi anaenda kupata matokeo. Tukaona matokeo yake aliyopata. Si ushaelewa? Leo anakuja kuongea tena, watakuja kujuta kwa nini walipata goli mbili. Kwa hiyo haya maneno sisi tushazoea. Haya maneno sisi tuwashangai. Msikilize kocha Berkane anachokiongea. Kocha Berkane kakwambia kapata alama tatu, anasubiri dakika 90 zingine ziongee. Ndio walimu mpira hao. Walimu mpira hawezi kukwambia mimi naenda kushinda.
Na pili kawapa sifa sana Simba. Sio kawapa sifa zile anawaheshimu ule mtego. Kawaambia anawakubali sana Simba wakicheza uwanja wa nyumbani kwao. Tunajua tunaenda kufungwa. Sasa wewe unamuelewa kocha wewe? Yeye anakuambia anakuja kushinda. Hao ndio watu wa mpira. Hakuna mtu eti mpira anaujua vizuri wewe kiongozi au mchezaji unakuambia watu sisi tunaenda kushinda. Baadaye umefungwa unakuja kuwaambia nini watu? Tena namwambia kocha wa Simba, mashabiki sisi wa Simba na Yanga hatuna rafiki wa kudumu. Haya maneno anayazungumza haya. Imetokea ko Simba amekosa ubingwa, watu wanaweza kumpanda kichwani.
Shukrani sana Nassor.
Asante.
Asante.